Feel poa, nimefunga mabao mbili, nimesaidia timu, tumepata points 3 na nashukuru sana. Tuendelee kujituma na tuendelee kujisukuma, at least mambo ikuwe sawa.
Next tumecheza na Gor Mahia then KCB na wako top tier. Unafeel aje?
Si sahii hatuna pressure sana, na sahii unaona timu yoyote KPL inapigwa, so si tutajikakamua tu, tutajituma to make sure home tumepata points 3, away tutaenda tukiangalia, hata tukitoka na point moja itakuwa positive sana.
Football is very funny. Ukiangalia vitu hiyo situation moment imefanyika ni kitu tumekuwa tukiongea. You concede a goal, then ukiweka mikono chini unakuta kurudi kwa game inakuwa ni ngumu. So I think imekuwa pia ni learning process kwa team na kwa players. Tuliwaambia in case you concede a goal very fast you pick that ball na katikati, then utarudi immediately, na ime happen. So it's a learning process for that. In terms of the defense line, na naweza sema ilikuwa tu ni moment kidogo tulilala kidogo as a team, the whole team, not the left back but the whole team. But Kenya tunawapongeza ni hiyo character, wali come back very fast na ndio imefanya tukawin game.
Coaches, naona kwamba uchaguzi umeisha na tunaona kwamba Hussein Mohamed ameweza kushinda na pengine ndio change ambao wengi walikuwa wanataka katika mpira. Do you feel that ball sasa itakuwa imebadilika?
Ya upande wa uchaguzi naweza sema I think we just wish them all the best. Ni watu wamekuwa kwa football na sisi tunasema tu ni kazi ifanywe, tutawasupport na pia sisi pia watu waangalie upande yetu, upande ya players na coaches and I think with the unity na love kazi itapigwa, kila mtu atafanya kazi yake.
Coaches, next tunacheza na Gor Mahia na KCB after hapo hapa nyumbani, na unaona hizi si game ambazo ni rahisi vile, pengine unafeel aje kuhusu hizi games ambazo zinakuja?
Ya naweza sema pengine utasema sio game rahisi kwa sababu Gor ya the status of Gor Mahia, but Shabana pia wako na in term of status pia kuna mahali wako, so we'll just tackle the game in another way and like vile tumetackle tuta just go. Ukiangalia it's only 2 days and then we play Gor Mahia, so ni kuwakia tu na mind na mental strength ya wachezaji, na tuna hope tukienda na plan poa, I think vitu zitakuwa poa, tutageta something from that game.
Jina langu kwanza ni Patrick Mushiri, assistant coach FC Talanta. Game imekuwa poa, vijana walianza vizuri. Kidogo concentration, nadhani ile excitement ya kufunga bao, concentration ikapotea kidogo, waka equalize. Yep.
Pengine officiating ya leo umeiona aje?
Officiating imekuwa poa. But I think fans wamejaribu kuintimidate referee na hiyo kelele mingi, especially first assistant kule juu imekuwa amekuwa akifanya blunders mara moja mara mbili, which imetucost, but we can't complain sana kwa sababu pia amejaribu anyway, but maybe kungekuwa na VAR ingesaidia, but na feel alikuwa in a better position kuona kama ingekuwa offside. Yep.
Okay, game ya leo imekuwa poa. Tulianza tuka concede at first, but tumepull up, tulijipull kama ma players tukarudisha immediately. So imekuwa character poa kwa team. And then tukatafuta bao ya pili. Imekuwa fiti, at least tumepea mafans 3 points. Na hii pia inatupea encouragement going to the next game. At least inatupatia hiyo motisha ya kupambana.
Game next tunacheza na Gor Mahia alafu tuende KCB. Nakumbuka kwamba Gor Mahia walishinda game yao ya last, na ukiangalia kwamba KCB pia iko pale juu, pengine ni kipi kile ambacho mnaona mnaweza fanya?
Ng'ang'ana tu, hii ni game in 90 minutes. Tujipange poa, turudi kwa drawing board. Na inawezekana. So si tunang'ang'ana and then ikifika tunapambana.